Naomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, lakini tunakushukuru kwa zawadi ya ulimi. Kwa ulimi tunabariki, kwa ulimi tunaomba, kwa ulimi tunashukuru, kwa ulimi tunafarijiana, kwa ulimi tunatiana moyo. Lakini tunaomba utusaidie tuutumie ulimi huu. Ni kiungo kidogo, lakini ni kama moto. Wengine wanautumia kutukanana, wengine wanautumia katika umbea, wengine wanautumia kulahani. Tunapotafakari neno la pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba zawadi hii tuitumie vema, iwe baraka na isiwe lahana. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu katika kipindi hiki awe pamoja nasi, tuweze kuchota baraka kutoka katika neno lako itakalotusaidia katika mahusiano na watu wengine, itakayotusaidia maofisini, itakayotusaidia kazini, itakayotusaidia kwenye biashara, itakayotusaidia kwenye jumuiya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana. Wapendwa katika Kristo, mada yetu ya leo, ukitukanwa potezea usishuke. Ukitukanwa potezea usishuke. Tuna mada ndefu ya usishuke. Tunaona maneno saba kwa Yesu msalabani. Mada yetu ya pili, unapotukanwa potezea usishuke. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 39. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Basi jiokoe mwenyewe na sisi." Neno la Bwana. Mada yetu, ukitukanwa potezea. Samahani, naomba niwaulize swali kidogo. Hivi waliowahi kutukanwa wainue mikono, kama waliwahi kutukanwa, kama waliwahi kutukanwa katika maisha. Asante sana. Kumbe mnanipatia go ahead ya kuendelea na mada hii. Nilikuwa nafikiria kama hamjawahi kutukanwa hii mada niiache. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alitukanwa na mwizi. Jina lake ni Gestas. Alikuwa mkono wa kushoto wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yule wa kulia ni Dismas, maana yake hali ngumu. Hali ilikuwa ngumu kweli. Dismas maana yake hali ngumu. Hali ilikuwa ngumu, lakini akaweza kwenda mbinguni. Matusi yapo ya kila namna. Kwenye daradara kuna matusi. Tuko katika utamaduni wa matusi. Sokoni matusi. Unaweza kukuta darasani matusi. Kwenye mitandao matusi. Hata siku hizi unakuta message kwenye mtandao. Niliona message ni kama mwanaume alikuwa anamwambia mwanamke, labda wakai pamoja, anamwambia nakuona online, mbona ujibu message zangu? Akasema shenzi, MB anunue mtu mwingine, wewe upokee message. Hayo ni matusi unayokuta kwenye mitandao, watu wanatukanana. Kwenye daradara watu wanatukanana. Utakuta darasani mwalimu mwingine anamwambia muone uso kama karatasi yenye majibu yasiyo sahihi. Matusi. Leo tunaongelea neno la pili kwa Yesu msalabani.
Kadiri ya simulizi la Dr. Isham Sala, wakati Mheshimiwa Nelson Mandela anasoma chuoni, wakati wa chakula alibeba chakula chake na kwenda kukaa na mwalimu wake profesa. Profesa alikuwa ni mzungu, hakutaka kukaa na Nelson Mandela. Kwa hiyo akamwambia Nelson Mandela, hivi nguruwe na ndege huwa wanakaa pamoja? Nelson Mandela akasema, kama ni hivyo mimi ni ndege, ngoja niruke na chakula changu. Amwache yule aliyeita nguruwe awakai pamoja na ndege. Akampiga kwa fimbo yake. Wengine wakitukanana wanatumia hilo tusi kumpiga huyo mtu. Lakini kuna watu ambao katika maisha walitukanwa lakini hawakushuka toka kwenye kazi zao. Na mimi nasema unapotukanwa potezea, lakini usishuke. Mwaka 1954 Jim Dean, meneja wa kikundi cha Grand Ole Opry, alimfukuza mwimbaji na kumwambia, upige hatua yoyote, nenda ukafanye shughuli ya kuendesha lori. Yule akushuka katika wito wake wa kuwa mwanamuziki. Ni Elvis Presley. Alikuwa mwimbaji kutoka Marekani. Huyu baadaye alipata tuzo kubwa zaidi ya 8. Akushuka kwenye kazi aliyoipenda kwa sababu ya matusi. Mgombea nafasi ya utangazaji alikataliwa na wakuu wa kitengo cha utangazaji. Walimwambia sauti yake si nzuri, anakoroma. Na wakasema jina lako ni refu, alitavutia wasikilizaji. Huyu si mwingine ni Amitabh Bachchan, aliyejulikana baadaye kama nyota inayoangaza ya sauti. Mwaka 2000 alitajwa India kama mwigizaji wa milenia. Alizaliwa Oktoba tarehe 11, 1942. Alipotukanwa alipotezea, akushuka. Kutotukana ni sifa mojawapo ya raia mwema. Kutotukana ni sifa ya raia mwema, kutotukana. Na Mtume Paulo anabainisha hilo ukisoma Tito sura ya 1 mstari wa 2. Raia mwema anakuwa mwangalifu kimaneno na kimatendo. Anasema wasimtukane mtu yeyote. Tito sura ya 1 mstari wa 2, wasimtukane mtu yeyote. Matusi si uhalisia. Mtu kwa mfano anasema mbwa, we ni mbwa. Sasa si uhalisia. Ukitazama kwenye kamusi maana ya mbwa ni mnyama anayetembea kwa miguu minne. Mimi mtu akiniita mbwa natazama kwenye kamusi naangalia, hii sio mimi, huu si uhalisia. Sasa mwingine anakasirika. Mwingine anakasirika. Padri John Vianney, msimamizi wa maparoko mtakatifu, siku moja mtu alimwandikia kikaratasi wakati anahubiri, akampelekea, kimeandikwa pumbavu. Akasema, samahani wa Kristo, kuna mtu amesaini jina lake lakini hajatuma ujumbe. Akampiga kwa fimbo yake. Akampiga kwa fimbo yake. Mtu anakutukana nguruwe, si uhalisia. Wewe ni binadamu, hakuna haja ya kukasirika. Ukiangalia maana ya nguruwe na wewe ulivyo, potezea, unaenda zako, potezea, ni nguruwe unapotezea. Kwa hiyo tusi si uhalisia. Matusi kama bwege, mshenzi, si uhalisia. Wewe ulivyo una akili timamu, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Matusi si uhalisia. Lakini kuna maana mbalimbali juu ya tusi na kutukana kadiri tulivyo na watu mbalimbali. Nilipokuwa naandaa fundisho hili kwenye kundi, niko kwenye makundi mbalimbali, Niliona mtu anamtukana mtu wa Mungu kwenye kundi, nikasema, nikaandaa namna ya kumjibu. Lakini nikasema naandaa juu ya matusi potezea. Sasa mimi naandaa potezea alafu sijapotezea, nikaamua kupotezea. Lakini nimefanya utafiti, nimewauliza watu mbalimbali, nimewauliza zaidi ya watu 20. Bahati mbaya sikuweza kuweka mawazo yote pamoja, lakini nimeweza kuyaweka mawazo mbalimbali. Tusi ni nini na kutukana ni nini? Kwa Waarabu kuna methali ya Kiarabu inasema, tusi ni nguo fupi inamfunua yule anayeivaa. Tusi ni nguo fupi inamfunua yule anayeivaa. Sielezei mavazi, mimi naelezea tusi. Yaani mtu anayetukana ataitwa majina kwa sababu wanamjua jinsi alivyo. Ataitwa mtukanaji, ataitwa mchokozi, muudhi. Mtukanaji hana heshima, hana adabu, ni mtovu wa adabu, ni mtu wa fujo na ghasia. Ndio maana yule aliyemtukana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa upande wa kushoto, Gestas, ilimvua ni mtu wa namna gani mpaka wanamuita kwenye Biblia ni mtukanaji. Kadiri ya Mtume Paulo, tusi ni neno la aibu kutoka mdomoni. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Kadiri ya Bwana Abrahamu Bya Mungu, nilimuuliza, alisema kutukana ni kiburi, ni kukosa upendo, upendo kwa mtukanaji mwenyewe na yule anayemtukana, maana sote tumeumbwa kwa sura na mfano Mwenyezi Mungu. Yule anayetukana hajipendi, na yule anayemtukana ni kama hata anamtukana Mungu. Amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu. Huyu mwizi alilitaja bure jina la Mungu. Kadiri ya Bwana Deodatus Balile, mmiliki wa gazeti la Jamhuri, anasema matusi ni dalili ya kukata tamaa. Katika kukata tamaa mtu anajitafutia nafuu ya kisaikolojia kichwani mwake kwa kutukana. Yaani kisaikolojia ana mfadhaiko, anasema nimempa vidonge vyake na anajisikia ametulia sasa, nimempa vidonge vyake. Kwa hiyo ni mtu naona amekata tamaa, ni mtu anafadhaiko. Kadiri ya mwanasaikolojia Freud anasema matusi ni namna ya kujiami ya mtu ambaye hajakomaa, ni defense mechanism. Lakini lugha ya matusi ni silaha ya watu dhaifu. Ukiona mtu anatukana, jua huyo ni mtu dhaifu. Kadiri ya kamusi ya karne ya 21, tusi ni neno au kauli ya kumvunjia mtu heshima. Asiye kuheshimu atakutukana. Kadiri ya Dr. Anastasius tunaye hapa barozi, yeye alisema kutukana ni ulimbukeni, ni urofa na uvunjifu wa maadili ya ustaarabu. Nimemwoji Baba Askofu Kilaini, na yeye amesema watu wanatukana kwa sababu hawana amani ndani ya nyumbani mwao, hawakutulia, hawakuridhika, na hivyo wanajaribu kutupa mzigo wao, shida zao kwa wengine, kwa kuonesha kwamba wale wengine ni wabaya zaidi au hali yao ni mbaya zaidi, hivyo wao wanajipunguzia lawama au shida. Ni kujidanganya. Mwisho wa nukuu kutoka Baba Askofu Methodi Kilaini. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa msalabani, yeye alisema maneno saba, lakini na yeye walimwambia maneno saba, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya. Na tukimaliza neno kusoma Injili huwa tunasema neno la Mungu. Mungu ana neno, binadamu ana maneno. Mungu ana neno, binadamu ana maneno. Mwambie jirani yako, Mungu ana neno, binadamu ana maneno. Ndio maana tunasema hilo neno la Mungu. La Mungu ni neno, lakini binadamu ni maneno. Kuna mtu alienda kuomba ushauri, mke wake alikuwa anamtukana.
Akaenda kuomba ushauri kwa mtu mwingine, hivi mwanamke akinitukana nifanyeje? Sasa alipobisha hodi, huyu akasema nakuja. Akasikia mke wake anamtukana. Akasema nimekuja kuomba ushauri, nifanyeje mwanamke akinitukana? Kumbe na yeye anatukanwa kama mtoto. Mimi naondoka. Yule bwana alipofungua akasema uko wapi, mbona unaenda? Akasema shida yangu imeisha. Sema shida gani? Akasema mwanamke ananitukana kama mbwa. Sasa nimekuja kupata ushauri, nimekuta mambo ni yale yale, mimi naondoka. Tuko kwenye utamaduni wa matusi. Bwana wetu Yesu Kristo alitukanwa. Huku Bukoba tuna methali inasema baka Juma Kristo lero iwe. Tuna methali inasema walimtukana Yesu sembuse wewe. Katika maisha unaweza ukatukanwa. Tunasoma Luka sura ya 23 mstari wa 39. Je, wewe si Kristo? Basi jiokoe mwenyewe na sisi pia. Huyu alitaka wokovu wa kimwili, sio wa kiroho. Alitaka Yesu anayefanya mazingaombwe. Jiokoe sisi na wewe. Ni kama sema ukisha tuokoa tutakuamini. Twende kwenye dili zetu, muda umeenda, mambo yametupita. Tunamwamini Yesu ni wazi kabisa kwa sababu hakushuka toka msalabani. Askofu Methodius Craig amesema watu ambao hawakasiriki wakitukanwa wana amani ndani mwao na wanaona wale wanaowatukana kama wagonjwa wa kusaidiwa, wako vizuri kimaadili na kiutu. Na Yesu hakujibu kwa sababu alikuwa na amani moyoni, hakumjibu. Huyu alipomtukana Yesu hakujibu, akapotezea. Yesu hakujibu, akapotezea, kwa sababu alikuwa na amani moyoni. Aliona huyu ana matatizo. Kadiri ya mwinjili Marko, wezi wote wawili walitukana. Tunasoma Marko sura 15 mstari wa 32. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye walimtukana. Naye mwinjili Mathayo aliandika, kadhalika wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimtukana vile vile. Mathayo sura 27 mstari wa 44. Kwa hiyo tunamsifia mwizi mmoja Dismas kwamba kumtukana Yesu, lakini mwinjili Marko na mwinjili Mathayo walisema wanyang'anyi wote wawili walimtukana. Sasa huenda kuna tafsiri mbili. Katika Kiebrania wanaweza wakatumia wingi wakimaanisha umoja. Kwa mfano, kuna mtu wa heshima anaweza akasema tunakushukuru, lakini anataka kumaanisha ninakushukuru. Hiyo ni wingi wa. Kwa hiyo anasema inaonekana hivi, lakini mwingine anasema wote walimtukana, baadaye mmoja akabadilika. Baadaye mmoja akabadilika alipoona kwamba huyu ni mtu asiye na hatia. Na waomba wenzangu, kila mara tutumie maneno mazuri, kwa sababu kila mtu unayemuona duniani ana vita anavyopigana navyo. Shabani Robert alisema maneno mazuri hayagharimu. Yesu akiwa msalabani alikuwa anapigana vita vigumu. Kuna mwanamke anaitwa Bi Campbell, alikuwa mke wa John. Alienda mume wake alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anamfanyia kazi bwana mmoja alikuwa anaitwa Victor Wira. Akawa anamungoja mume wake anafanya kazi. Sasa yule manager akaja kuzungumza na huyu mwanamke, akasema mume wako ni mtu muhimu katika kampuni, tunamtegemea, ni mtu wa huruma, anajali wateja, anafanya kazi yake vizuri, sina mfanyakazi bora kama mume wako. Baadaye ya kuongea, yule mwanamke alienda kutafuta pesa kwa ajili ya kulipa karo ya mtoto wao Willy. Baadaye manager akamwambia yule John, nimeongea na mke wako. Akasema sawa, umeongea naye, tulishaachana miaka 6. Akasema mimi nakuona hapa kazini mchapakazi, mtu mwema, mwenye huruma, unajali, kumbe ndoa yako ina matatizo. Lakini huyu alikuwa haonyeshi.
Sasa yale maneno aliyomwambia yule mke wake, akamsifia mme wake kwamba anajali, ana huruma, yaliingia kwenye moyo wa mke wake. Baadaye akamwomba msamaha, wakapatana. Akaenda akamwambia bosi wake, akasema utakuwa na kasherehe kadogo na kualika, tumepatana, tunarudiana. Lakini yale maneno uliyoyasema, akajua kwamba mimi sio mtu mbaya. Lakini huyu meneja aliona huyu ni mtu anachapa kazi, ni mtu anajali watu, ni mtu ana huruma, lakini kumba ana matatizo makubwa, alikuwa ajui. Katika maisha ninachotaka kusema, unapokutana na watu wana vita wanavyopambana navyo. Ndio maana huyu Dismas jina lake hali ngumu, yuko msalabani, hali ni ngumu kama jina lake. Unakutana na watu wana hali ngumu, unapoongezea matusi, yani unawatonesha, unawaumiza sana, tayari maisha yameshawaumiza. Kwa hiyo Yesu hayuko msalabani, huyu mwizi anasema mambo mabaya, Yesu yuko katika hali ngumu. Lakini mwizi mwingine huyu alisema maneno mazuri, akasema Bwana, hii ni haki yetu, lakini huyu ana hatia. Akasema Yesu nikumbuke. Kwa hiyo naomba tutumie maneno mazuri sana, maneno mema, kwa sababu hii kila mara sema maneno mazuri kwa mtu, maana kila mtu anapigana vita vigumu. Kila mtu anapigana vita vigumu. Kuna utamaduni wa matusi. Utamaduni wa matusi. Naomba wanaoandika andika utamaduni wa matusi. Papa Francis amekerwa sana na utamaduni wa matusi, mpaka kwenye mlango wake ameweka picha ya mtu amefanya hivi. Picha ya mtu amefanya hivi, yani Shona. Amekerwa na matusi. Na yeye amezungumza na mnukuu Papa Francis. Amesema kwa sasa ni mtindo wa kutupiwa sifa mbaya na la kuhuzunisha hata matusi kwa kile ambacho ni sawa na kusema utamaduni wa matusi. Amesema Papa Francis. Nini kifanyike? Papa anapendekeza kulipa ubaya kwa wema. Lipa ubaya kwa wema. Amekutukana, lipa ubaya kwa wema. Papa anapendekeza kujibu kelele kwa ukimya. Ndio maana amechora hivi, kujibu kelele kwa ukimya. Papa anapendekeza kujibu umbea kwa sara na kujibu hali ya kutazamia kushindwa kwa kutia moyo. Askofu Methodius Kilaini juu ya utamaduni wa matusi anasema hivi, anapendekeza tiba hii ni watu kuwa na amani moyoni, kuwa na maisha ya maadili kwa pande zote, anayetukana na anayeumia akitukanwa. Mara nyingi wote wana shida ya maadili, kujikubali hata kama kuna mapungufu ndani yetu. Juu ya yote kuwa na upendo unaosamehe na kusahau. Baba Askofu Methodi anapendekeza hivyo. Nini chanzo cha utamaduni wa matusi? Barozi na Dr. Anastasius tuliye naye hapa anapendekeza hivi. Chanzo cha kutukana ni malezi machafu. Shule ya awali ya kutukana ni baadhi ya wazazi na baadhi ya walimu. Mtoto anasikia wazazi badala ya kulea na kuwa mfano wa kuigwa, wanatukanana. Wanatukana watoto au wanasengenya jirani. Aidha, mtoto anasikia mwalimu badala ya kufundisha na kulea anatukana watoto. Shule nyingine, shule ya pili ya matusi ya nguoni, inapatikana mitaani miaka yote ya uhai wa binadamu. Mtu ambaye akupata malezi ya kuzuia kutukana au baada ya kuwa mtu mzima akashindwa kujilea mwenyewe, kuona kwamba kutukana ni maadili ya udhaifu usiorandana na misingi ya kistaarabu, atakuwa kinara wa matusi. Kwa hiyo kuna shule za matusi. Shule ya kwanza ni nyumbani, ni shule ya maadili. Lakini mtu anaweza, kwa sababu kuna methali ya Kiafrika inasema mtoto anachoongea saa 6 za usiku, saa 6 za mchana amekisikia saa 6 za usiku. Kwa hiyo walimu, wazazi wanaweza wasipoongea vizuri, na mtoto anaweza akasikia hilo akajifunza tusi.
Lakini shule ya pili ni mitaani. Zamani baba yangu alimiliki mtumbwi na nyavu. Tulikuwa tunaenda kutafuta samaki ziwa Victoria na kaka yangu. Nilikuwa nashangaa vijana walikuwa wanajipanga kivijiji, wanashindana kutukanana, atakayetoa tusi zuri. Yaani kuna vijana group A na group B, yaani wanapromoshana matusi. Sasa atakayeshinda kwa tusi. Kwa hiyo kuna matusi ambayo tunajifunza kwenye shule, shule ya maisha, shule ya maisha. Kuna matusi ambayo watoto wanafundishwa shuleni. Mtoto anapata sufuri, inawekwa, inachorwa, inawekwa na masikio na matusi juu yake kwenye karatasi, na mtoto anajifunza, na huyo kesho yake anakuwa mwalimu. Alivyotukanwa ndivyo atakavyopromosha matusi. Sasa shule za mitaani, niliwaambia kuna baba mmoja kwenye daradara alikuwa anatukana watu, shenzi, pumbavu, nini. Alipotoka mwanamke mmoja akasema, baba, baba, urudi, umeacha kitu kwenye kiti. Akasema, nimeacha nini? Nimeacha nini? Shenzi, nimeacha nini? Sema umeacha jina baya. Kwa hiyo kuna utamaduni wa matusi. Sasa tufanye nini? Nina mapendekezo yafuatayo, naomba wanaoandika muandike. Point ya kwanza, ukitukanwa potezea. Ukitukanwa potezea. Mwanafalsafa wa Kigiriki Socrates alikuwa ameoa mwanamke mbishi, mtukanaji, mwenye ghasia. Akamtuma kitu sokoni. Socrates akasema, ukienda sokoni niletee kitu hiki. Akaja mikono mitupu. Akasema, nilicho kutuma kiko wapi? Akaanza kumporomoshea matusi. Socrates akaenda akakaa mlangoni. Yule mwanamke alikuwa anaosha vyombo, akachukua maji machafu yote akammwagia kwenye kichwa. Socrates akasema, hii siyo shida, maana baada ya ngurumo mvua zinanyesha. Akaondoka. Akapotezea. Kwa hiyo wakati mwingine potezea, ingawa tusi linakumbuka, potezea. Methali ya Kiyahudi inasema mpumbavu anaonyesha usumbufu wake mara moja, lakini muungwana anapotezea tusi. Baba Askofu Methodi Kilaini amependekeza hivi, na mnukuu, tukitukanwa tumezee na kupuuzia. Hata kama unaumia, mezea. Umeita bwege, umeitwa bwege, mezea. Mezea, potezea. Umeitwa mshenzi, potezea. Umeita mbwa, potezea. Sasa mwingine anaita sasa, mimi kuniita mbwa, mimi kuniita mbwa, sasa sio uhalisia. Wewe sio mbwa, una manyoya kama mbwa, ubweki kama mbwa. Potezea, potezea, potezea. Kuna mwanasiasa fulani alikuwa anatukanwa, akaenda kwa classmate wake mkulima kuomba ushauri. Sasa wakati anaomba ushauri, mwezi ulianza kujitokeza, ilikuwa inakuwa jioni. Mbwa akatazama mwezi akaanza kubweka. Mbwa anabweka. Yule mwenzake akampatia ushauri, akasema, ngoja nikwambie, hao wanaokutukana, unaona huyu mbwa anaubwekea mwezi, lakini bado unang'aa, bado unameremeta. Na wewe nenda watukane, wewe endelea kumeremeta. Endelea kumeremeta. Mwambie jirani yako meremeta, hata kama unatukanwa, endelea kumeremeta. Potezea, potezea, kwa sababu ukisema unalipa jino kwa jino, unalipa jeraha kwa jeraha, tusi kwa tusi, utasababisha mfarakano na vitu vingine.
Umeita bwege, potezea. Umeitwa kikaragosi, potezea. Jeraha linasahaulika upesi kuliko tusi, hilo najua, lakini potezea. Tusi linakumbukwa sababu linaumiza kihisia. Anayekutukana hajui maana ya hisia. Tusi linaumiza, ni kweli. Lakini Mithali sura ya 12 mstari wa 16, Mithali sura ya 12 mstari wa 16, mtu mwerevu usitiri tusi. Mtu mwerevu usitiri tusi. Mwelewa usitiri tusi. Mwenye maarifa usitiri tusi. Anayefahamu usitiri tusi. Unapopotezea tusi unamnyima mtukanaji nguvu. Unapopotezea tusi unatoa ujumbe kuwa tusi alikufafanui, tusi alikudefaini, tusi alikubainishi kuwa wewe ni mbwa, wewe ni bwege. Yesu alipotezea alipotukanwa. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 23. Yeye alipotukanwa akurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Jikabidhi kwa Mungu, Mungu anahukumu kwa haki. Kisasi mwachie Mungu. Ndio tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 24. Elisha akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaa, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalahani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Kisasi mwachie Mungu. Nabii Elisha alikuwa na upaa. Sasa huenda ni upaa kama mwingine ama ni upaa wa kinabii. Zamani manabii walikuwa wanawanyoa nywele, wanakuwa na alama ya upaa ya kinabii ili watambulikane. Na hiyo wakaileta katika training ya mapadri. Zamani walikuwa wanawanyoa nywele, wanaita huku Bukoba tonsura, tonsura, tonsha, wanawanyoa nywele kuonyesha kwamba wanaelekea kuwa sasa manabii. Ulikuwa unaitwa kama sasa. Elisha huenda alikuwa na upaa wa kawaida au upaa wa kinabii, na Elisha alirithi kwa Eliya ambaye walifikiri alipaa mbinguni. Na hawa vijana ni kama walitumwa na wazazi wao ili kumzuia nabii asiingie mjini. Alishawashinda katika mashindano ya kujua ni yupi Mungu wa kweli. Alipoitisha moto ukachoma sadaka. Kwa hiyo wanaingia kumtukana ili asiingie mjini. Wanatumia matusi ya upaa wake, sema paa mwenye upaa, paa mwenye upaa, wanaimba vijana paa mwenye upaa. Ni vijana kati ya miaka 12 hadi miaka 17. Paa mwenye upaa. Wakatokea dubu wawili wa kike wakawararua. Kisasi mwachie Mungu. Hata ukitukanwa, kisasi mwachie Mungu. Kisasi mwachie Mungu. Hawa wanatukana. Na kuna vijana hata watoto ambao unaweza kukuta wanatukana mzee, wanatukana mtu mkubwa. Nimesema ukitukanwa potezea. Point ya pili, ukitukanwa nyamaza. Mwambie jirani yako ukitukanwa nyamaza. Kuna aliyesema utagundua kwa ukimya au maneno ya upole ni kisasi bora dhidi ya tusi. Mtunga mithali alisema mtu aliye na ufahamu unyamaza. Mithali sura ya 11 mstari wa 12. Mtu aliye na ufahamu unyamaza. Kimya kitashinda. Kimya kina mshindo. Ukitukana ukawa mkimya utajutia. Utajutia ukimya wako, lakini utajutia kelele zako, utajutia matusi yako. Mara nyingi nimejitia nilichokisema, lakini sijawahi kujutia ukimya wangu. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Tangia nizaliwe hakuna muungwana yeyote aliyewahi kunitukana. Hakuna muungwana yeyote, muungwana. Kwa hiyo kuwa kimya.
Bi Margaret Bitungwa, nimeoji mama fulani anaitwa Bi Margaret Bitungwa, alikuwa na haya ya kusema, kukaa kimya sio kwamba wewe ni mjinga au hujui kuongea. Wakati mwingine inakuwa ngumu, inabidi uhesabu mpaka 100 kabla ya kuongea, au unamuomba Mungu wako au Roho Mtakatifu kimya kimya akusaidie uongee vyema na ukae kimya. Kwa hiyo anapendekeza na yeye ukimya. Kwa hiyo kabla hata hujaongea, kaa kimya, hesabu mpaka 100 kabla hujaongea. Ukiona hata bado una hasira, rudia herufi za alfabeti 26 kabla hujaongea. Biblia inasema hata mkikasirika msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Unapotukana unampatia shetani nafasi, unaporudisha tusi unampatia shetani nafasi. Usimpatie shetani nafasi. Point ya tatu, ukitukanwa fanya tathmini. Tathmini haraka haraka. Kuna aliyekuwa anatoa hotuba, kuna watu watatu walikuwa wamesimama nyuma, anahutubia wenyewe wanasema muongo, muongo, muongo. Na yeye akasema jamani, nyie mmeshajitambulisha, mmeshajitambulisha majina yenu, sasa mnyamaze tusikilizane. Unawapiga kwa fimbo yao. Sasa tathmini, Bwana wetu Yesu Kristo alitathmini yule anayemtukana ni Gestas, ni mwizi, ni jambazi, akumjibu. Askofu Fulton Sheen alisema huyu jambazi ni kama wokovu aliyoujua ni wokovu tu wa kimwili. Angeelewa akuwa wa kiroho au wa kimaadili, bali kimwili. Alisema jiokoe na utuokoe sisi. Okoa nini? Roho zetu? Hapana. Mtu ana roho, aliamini hivyo. Okoa miili yetu, ndiyo. Dini ina faida gani kama haiwezi kuondoa maumivu? Ni kama huyu mwizi anasema dini ina faida gani kama haiondoi maumivu? Kuna ambao wasipopata matibabu, wasipopata uponyaji, wanaona dini haina maana, lakini na mateso yana maana yake katika maisha. Kwa hiyo ukitukana usikasirike. Katika kutathmini jiulize, ni nani anayenitukana? Naomba tuulizane, ni nani anayenitukana? Naomba uliza swali hiyo, ni nani anayenitukana? Yaani jiulize, hivi ni nani anayenitukana? Ni mtu gani huyo? Kwanza mtathmini, mtathmini. Kwa sababu haya wana methali inasema natabasa agaya, natabase agaya, naye asiyeweza anadharau. Umejenga nyumba, mtu anasema amejenga kitu gani kidude, lakini yeye ya kwake anayo. Unaanzisha biashara nzuri, anakutukana. Unanunua baiskeli, anaita mkweche. Naye asiyeweza anadharau. Natabasa agaya, mwambie jirani yako natabasa agaya. Naye asiyeweza anadharau, naye asiyeweza anadharau. Unaweza kukuta mwanafunzi mwingine anamdharau mwanafunzi mwingine, lakini anayemdharau wala ana division 2 lakini anamdharau. Natabase agaya, naye asiyeweza anadharau. Amenunua kigari gani? Chikere wankunama, chikere wankuba. Yani amenunua gari gani? Unajua zile gari za Volkswagen huko walikuwa wanaziita chura umenipanda, yani kikere wankuba. Sasa huyu hana gari wala amenunua kagari kake ka Volkswagen. Sasa huyu anasema amenunua chura usinipande. Mtu anakuta amevaa kanga yake, ni kanga, anza kumtukana. Babiri tibandeme, hii amevaa kanga ya wawili hawatanishinda. Sasa lakini ni kanga yake, ametoa hela akainunua. Huenda yeye na hii hana huyu, na tabase agaya, naye asiyeweza anadharau, naye asiyeweza anadharau. Kwa hiyo fanya tathmini, elewa mapungufu anayekutukana. Juu ya jambo hili, Dr. Anastasius Barozi alikuwa na haya ya kusema, kutukana ukakasirika ni upeo finyu katika kuelewa upungufu wa yule anayekutukana na Na kushindwa kuelewa kuwa ukikasirika unamfanya naye kutukana aonekane mshindi. Kwa hiyo ukikasirika anasema nimemweza, nimeshinda. Lakini ukipotezea, fanya utafiti. Yesu alipotezea na akawa mshindi. Yesu ni mshindi, hakujibu matukano. Bwana Abraham ya Mungu anasema tuwe na moyo wa msamaha, moyo wa kumchukulia mtukanaji kama mwenye tatizo, mtu aliye kwenye masumbuko. Na kweli huyu mwizi aliyemtukana Yesu alikuwa na tatizo, alikuwa na masumbuko. Bila shaka ni mtazamo aliochukua Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kutathmini, tumia kanuni ya kioo. Kanuni ya kioo. Tumia kanuni ya kioo. Kwa mfano, kanuni ya kioo ikoje? Mimi nilivyo ndivyo ninavyojiona kwenye kioo. Tunaelewana? Mimi nilivyo ndivyo ninavyojiona kwenye kioo. Kanuni ya kioo. Kama una chunusi utaona chunusi. Tunaelewana? Utaona chunusi. Ndio kanuni ya kioo. Kama labda umedungwa na nyuki utaona uvimbe. Ni kanuni ya kioo. Kwa hiyo wanaotukana walivyo ndivyo wanavyoji, yani yeye alivyo navyo anaviona kwako. Yaani wanaotukana yeye alivyo navyo anaviona kwako. Yaani mwingine ni mwizi, anaona watu wote ni wezi. Kanuni ya kioo. Anaona watu wote watamuibia. Kanuni ya kioo. Lakini huenda kweli wengine ni wezi kweli. Lakini kuna kanuni ya kioo. Mtukanaji ataona wote ni watukanaji. Kanuni ya kioo. Kwa hiyo tumia hii kanuni, tumia hii kanuni ikusaidie kwamba huyu ndivyo anavyojiona. Alafu amua mwenyewe. Mtu mwenye sifa hiyo utapenda au kwenye maisha yako, jaribu kuwaelewa wanaokutukana, waelewe wanaokutukana, waelewe wanaokutukana. Tathmini ni watu wa namna gani? Na tabase agaya. Ndio maana tunasema walimtukana Kristo sembuse wewe. Nne, ukitukanwa fuata kanuni ya dhahabu. Tuna kanuni ya dhahabu inaitwa golden rule. Kanuni ya dhahabu. Kanuni ya dhahabu inasema mtendee mwingine kama unavyotaka akutendee wewe. Ndiyo kanuni ya dhahabu. Kuna mtoto alimuuliza mama yake, hivi mama, tuko duniani kufanya nini? Kupendwa? Mama akamwambia tuko duniani kupendwa. Ndio, kama tuko duniani kupendwa. Wengine wako kwa ajili ya kufanya nini? Kupendwa tu. Tuko duniani kupendwa na kupenda. Ndiyo kanuni hiyo. Tukisoma kitabu cha Tobiti sura ya 4 mstari wa 15, usimtendee mtu usilopenda kutendewa wewe. Ni kanuni iko Agano la Kale, ni kanuni inaonekana ni yasi, usi, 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 lakini Yesu akaibadilisha, akaiweka ikawa na mtazamo chanya. Yoyote mtakayomtendewa na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Hiyo ni kanuni ya dhahabu. Usifanye lile ambalo linakukasirisha ukifanyiwa na wengine. Kwa hiyo kama kutukana kuna kukasirisha, usitukane kutukanwa. Heshimu nyumba za wengine kama na wewe unavyopenda waheshimu za kwako. Na hii ni kanuni tunaikuta Katekisimu ya Kanisa Katoliki 1789. Ni kanuni ambayo tunaikuta katika tamaduni zetu, katika methali za Kiswahili. Mkuki kwa nguruwe, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Lile ambalo unataka kumtendea mwingine na wewe utendee hivyo hivyo. Kama ulipendi iwe hivyo, mkuki kwa nguruwe. Ndio kanuni ya dhahabu. Na hii ni kulea dhamiri. Katika maisha tunaisikiliza dhamiri yetu, lakini dhamiri yetu inalelewa, dhamiri inalelewa. Dhamiri lazima ilelewe, inalelewa na wazazi, dhamiri inalelewa shuleni, dhamiri inalelewa makanisani, dhamiri inalelewa misikitini, dhamiri inalelewa. Sisi huku tunaita majina mengi, tunaita mtima, tunaita njoka, tunaita ishenkazo mtima, ni dhamiri. Sasa dhamiri inaweza ikawa inatuma signal Ina maana ili sitalifanya, bado dhamiri iko hai. Lakini kuna ambao dhamiri iko butu, anapiga mtu kofi, anasema mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Kukugusa tu kwenye mashavu ndo naita kofi. Yaani dhamiri imeisha kufa. Inaitwa dead conscience, dhamiri imekufa. Anatukana, anaona hajafanya lolote, dhamiri imeisha kufa. Sasa amezoea matusi, kwake ni kawaida, yanaporomoka. Na ndio maana nasema jizoeze kusema maneno mema, kwa sababu yatatoka tu automatically. Na ndio maana hata mtu akigonga jiwe yanatoka maneno aliyoyazoea. Kule Moshi utasikia Wachaga akigonga jiwe anasema Yesu. Kwa sababu amezoea kulitamka hilo neno. Mwingine utasikia Yesu na Maria. Sasa wengine utasikia yanayoporomoka, huwezi ukayataja hata mbele ya madhabahu. Ni kwa sababu amezoea hayo. Ni kwa sababu amezoea hayo. Mwingine yani nashindwa kuyataja, nina aibu. Nina aibu ya kuyataja. Unajua mtu anaweza akakata hako tu kakripu ikaonekana ni mimi nilikuwa nayasema, kumbe sio yangu. Ndio nashindwa hata kuyataja. Kwa hiyo kuna masharti matatu ya msingi ya kufuata na dhamiri kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1789. Sharti la kwanza, hairuhusiwi kamwe kutenda maovu kusudi yapatikane mema. Hairuhusiwi kamwe kutenda maovu ili yapatikane mema. Huyu ni mwizi, anamtukana Yesu ili atende jambo jema la kumwondoa msalabani. Kwa hiyo kanuni inasema hivi, kanuni ya kimaadili inasema hairuhusiwi kamwe kutenda maovu kusudi yapatikane mema. Kwa mfano, unahitaji karo ya mtoto, ni jambo jema, lakini huwezi ukaiba ili ipatikane karo ya mtoto. Ndio kanuni inavyosema. Sasa huyu alimtukana Yesu ili lipatikane jema la kutoka msalabani. Kanuni ya pili ni ile inayoitwa kanuni ya dhahabu. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Mwizi msalabani akufuata kanuni hiyo, lakini Yesu aliifuata. Tatu, upendo hufuata daima nia ya heshima kwa jirani na kwa dhamiri yake, ingawa hii haina maana kukubali kama jema tendo lililo ovu kwa asili yake. Upendo hufuata daima nia ya heshima kwa jirani. Kama unampenda utamheshimu jirani. Hiyo ndiyo wema, kuwatendea wema. Kuna mfalme ambaye alitaka kumuua mfanyakazi wake kwa vile walikuwa na bifu, lakini wamekaa pamoja miaka 10, na alikuwa anawaua kwa kuwatupa kwenye mbwa. Huyu akamwambia mfalme, naomba siku 10 niende kuaga nyumbani. Zile siku 10 akaomba kuwalisha mbwa. Siku 10 anawalisha mbwa, anajua kwamba atamtupa kwenye mbwa. Akaomba yule anayewatunza mbwa awalishe mbwa. Siku 10 akawa anawalisha, anapelekea chakula. Mwanzoni alikuwa anatupa hivi, lakini siku ya 3 akaanza kuingia ndani, wanamlambalamba na waletea chakula. Siku ya 5 akawa marafiki wa hao mbwa. Siku ya 10, siku ya siku ikafika, mfalme akaita watu waone mbwa watakavyomrarua. Alipoingia walishamzoea. Zile siku 10 za kuwalisha, wakamlambalamba, hakuna mbwa aliyemla. Mfalme akauliza, kitu gani? Yule akamwambia mfalme, nilikufanyia kazi miaka 10, shukrani ya punda ni mateke, unataka kuniua. Hawa mbwa nimewafanyia kazi siku 10, si miaka 10, siku 10 wananilambalamba. Makofi.
Yaani hiyo ndio kanuni ya upendo. Ndio kanuni ya upendo. Mbwa wanamtendea kiupendo kwa sababu na yeye amewatendea kiupendo. Hiyo kanuni. Mtendee vile vile kama unavyotaka kutendewa. Hakuna anayetaka kutukanwa, kwa hiyo na wewe usitukane watu. Ya tano, ukitukanwa bariki. Mtume Paulo alisema tunapotukanwa tunabariki. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 12. Neno kubariki limebeba mawazo ya kusema mazuri na kumtakia mtu mema. Kubariki ni kusema vizuri. Unasema vibaya, wewe sema vizuri. Mtume Paulo alilipa wema kwa ubaya na alilipa baraka kwa matusi. Onyesha njia nyingine ya kuwasiliana. Huyu kama anawasiliana kwa kutukana, onyesha njia nyingine ya kuwasiliana. Bwana Deodatus Balile alisema hivi nilipomuoji, na jibu zuri ukitukanwa ni kusema asante. Jibu zuri ukitukanwa ni kusema asante. Mtu anasema wewe mbwa, asante. Wewe bwege, asante. Mungu akubariki. Wewe mshenzi, asante. Mungu akubariki. Unaendelea na shughuli. Ni kusema asante. Kisasi mwachie Mungu. Na neno asante ni neno zuri. Kubariki ni kusema vizuri. Kwa Kilatini benedicere, bene vizuri, dicere, kusema vizuri ni kubariki. Matusi yaandikwe kwenye mchanga, lakini pongezi ziandikwe kwenye mawe zidumu. Sita, ukitukanwa usirudishe tusi. Ukitukanwa usirudishe tusi. Tufuate nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Alipotukanwa akurudisha tusi. Waraka wa kwanza wa Mtakatifu Petro sura ya 2 mstari wa 23. Alipotukanwa akutukana, alipoteswa akutisha, bali alijitoa mikononi mwa yule anaye hukumu kwa haki. Bi Margaret Bitungu alikuwa na yeye ya kusema, ukitukanwa usijibu kwa matusi, kuwa mpole, kaa kimya. Anayekutukana akipoa, ongea naye kwa upole, muoneshe kuwa kutukana sio njia sahihi ya kuongea na watu. Ikibidi ondoka pale. Kama unaona kukaa karibu naye kuna kufanya aendelee kutukana. Ndilo hilo kanisa linatufundisha kukwepa nafasi za dhambi. Yaani mtu amekutukana matusi matano, bado umekaa, ondoka, ondoka. Ndio inaitwa kukwepa nafasi za dhambi, kukwepa nafasi za dhambi. Ondoka, kwepa nafasi za dhambi. Saba, usiwe mtukanaji. Mfalme wa Kirumi alishauri kisasi kilicho bora ni kutokuwa kama yeye aliyekutukana. Matusi yanaumiza. Matusi yataumiza hasa yakitoka kwa watu tunaowapenda na kuwaheshimu. Fikiria tusi limetoka kwa mzazi, fikiria tusi limetoka kwa kaka yako, fikiria tusi limetoka kwa mama mkwe, fikiria tusi limetoka kwa mkamwana, fikiria tusi limetoka kwa mume wako, fikiria tusi limetoka kwa mke wako, watu unaowapenda na kuwaheshimu. Kwa hiyo usiwe kama mtukanaji. Ya nane, usipokee zawadi ya matusi. Usipokee zawadi ya matusi. Dr. Anastasius anasema hivi, anayetukanwa bila kukasirika ni yule ambaye amekombolewa na malezi mazuri. Sifa kwa wazazi, sifa kwa walimu, dhehebu ya imani na yeye mwenyewe. Kutukanwa bila kukasirika ni uvumilivu wa kukubaliana bila kulipa kisasi au kurushiana maneno katika uchokozi wowote. Aidha ni kujua kuwa anayekutukana ukaacha kukasirika ni njia mojawapo ya kumsambaratisha, ni kufanya matusi yake yakose mantiki iliyokusudiwa. Kutukana Kutukana ukaacha kukasirika ni ushindi. Kwa hiyo usipokee zawadi ya matusi. Palikuwepo mpiganaji hodari sana, alikuwa ni mzee. Kuna siku alikuwa anapambana na kijana, wakamwambia wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, chunga yule kijana atakupiga vibaya sana. Basi alipoenda pale mzee, kale ka kijana kalijua yule mzee ana hasira, kakaanza kumtukana, kakamtukana matusi ya nguoni, kakamtukana mpaka mdomo ukakauka na ulimi ukakauka. Mzee amenyamaza tu. Alipoona mzee afanyi chochote, kakaondoka. Wanafunzi wakamuuliza mzee, mbona amekutukana hivi kama mbwa, mbona hukumjibu? Akasema mzee akasema, mtu akikupatia zawadi ukaikataa inakuwaje? Wakasema zawadi inamrudia aliyeituma. Akasema ndivyo ilivyo, back to the sender, back to the sender. Mwambie jirani yako, back to the sender. Back to the sender. Yaani usipomjibu unamaanisha back to the sender. Anakwambia wewe ni mbwa, umjibu back to the sender. Wewe ni bwege, umjibu back to the sender. Wewe ni mshenzi, umjibu back to the sender. Wewe sijui ni nini, back to the sender. Usimjibu, ni back to the sender, back to the sender. Ndivyo baba alivyoshauri, back to the sender. Wakati mwingine tuwe kama watoto wadogo. Kuna mwana mmoja aliona watoto wanatengeneza viboksi kwa kutumia mchanga na nini na udongo. Baadaye watoto wawili wakagombana, wakagombana, kamoja kakaondoka na kuchukia na kuchukia na kuchukia. Mzee aliporudi akakuta wanaendelea na mchezo mwingine wa kuruka kamba. Yaani kalikoondoka kanasema na kuchukia na kuchukia, tayari wameisha patana. Tuwe na, ndio maana Biblia inasema ukikasirika usikae na hasira kutwa nzima, usimpatie shetani nafasi. Kuwa na subira ya kumsikiliza mtu. Kuna baba mmoja alisema, natoa zawadi ya Mtakatifu Kristofa. Alikuwa na picha ya Mtakatifu Kristofa. Wengine wakaanza kujiuliza, we Myahudi unatoa zawadi ya Mtakatifu Kristofa, si unafiki? We si Myahudi? Mwingine akasema hapana, huyu sasa ni Mwanglikani, anatoaje zawadi? Na huyu akawaambia, kwa hiyo ikiwa ni sikukuu ya wanawake, nikamwambia mwanamke heri ya sikukuu ya wanawake, utaniambia na wachukia wanaume kwa vile nimesema heri ya sikukuu ya wanawake? Tathmini katika maisha. Mfalme mmoja alisema watu, naomba mniletee supu nzuri sana. Wakamletea supu ya ulimi wa ng'ombe. Akamwambia tena, naomba mniletee supu mbaya sana. Wakamletea supu ya ulimi wa ng'ombe. Sasa unaniletea supu nzuri, ulimi wa ng'ombe, mbaya, ulimi wa ng'ombe. Wakamwambia ulimi unaweza ukawa mzuri, ulimi unaweza ukawa mbaya, ulimi unaweza ukalaani, ulimi unaweza ukabariki. Naomba mjizuie katika maisha kutukana, kwa sababu familia zingine zinavunjika kwa sababu ya matusi. Mume na mke wengine wanatukanana, kuna majirani ndugu watoka nitoke ambao wanatukanana. Tusi lolote back to the sender. Mwambie jirani yako back to the sender. Mwambie tena back to the sender. Mtingishe tingishe, umwambie back to the sender. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.